Imeandikwa hivi: usimnyime mtoto mapigo, kwa maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Hiyo ni Mithali 23:13. Na neno la Mungu ni hakika. Alivyosema Edeni, mkila hili tunda mtakufa, tunakufa sasa hivi. Kwenye Mithali 23 anasema usimnyime mtoto mapigo, au mapigo yazungumziwi kitu kingine, ameeleza kabisa akasema usimnyime mtoto mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Kwa hiyo nyinyi ambao mnapiga watoto pia kwa kutumia vitu tofauti na fimbo, unampiga mtoto kwa mwiko, unampiga mtoto na rungu, unampiga na mandara, unampiga na manini. Biblia inasema kwa fimbo, ukimpiga kwa fimbo atakufa. Hivyo vingine vikimuua, hiyo ni kesi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kesi hata mbinguni. Ukimpiga mtoto kwa kitu ambacho ni tofauti na aliyekupa mtoto anavyoelekeza, mtoto mpige kwa fimbo na usimpige kwa hasira, umkanye. Sasa kizazi cha sasa hivi, Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo. Sisi tunamnyima mtoto mapigo, tunampa simu. Eti wazazi wa siku hizi, wazazi ambao ni Gen Z, wazazi wa 2000 kuja hapa mbele, mtoto akilia popote pale, mtoto akilia, iwe ni kwenye nyumba za ibada, iwe ni kwenye mikutano, iwe ni sehemu yoyote, hata nyumbani, unasikia dada, mpe simu, huwa anapenda simu, achezee, atanyamaza. Hey, Gen Z, wazazi Gen Z, mnatutengenezea kizazi cha smartphone huko mbele. Yaani nyie walimu wanapambana shuleni kufundisha maadili, ila wakija nyumbani maadili yanamwagiwa maji, yanamomonyoka yote. Mtoto anyamazishwi kwa simu. Kile kitu kinakaa akilini kwamba sasa hivi ni wakati ambao nahitaji simu. Kataanza tu kujilisa, utakapelekea simu. Kanaanza kuzoea. Sisi tukiwa tunakuwa, ukianza kulia tu kuna jicho uko unatazama watu hivi, hadi ile kuku ya inakoma. Kwanza unafunga kabisa, unaamua kujiondokea, umejishika hivi, unaenda kucheza mbali. Ukilia mama anakuchapa ili uongeze kulia zaidi, afa anakuuliza kuona kuchapa unalia. Wewe imagine unachapwa, maumivu unapata, unalia, unaulizwa tena unalia, unanyamaza. Ukinyamaza unaambiwa tu kuona kuchapa umenyamaza, una kiburi. Kwa tulikuwa tunakanywa kwa viboko, na hata mashuleni tulikuwa tunakanywa kwa viboko. Kwa hiyo mzazi, Biblia imeelekeza njia rahisi ya kumwelekeza mtoto katika njia iliyo sahihi. Usimnyime mapigo, mchape kumkanya. Yaani hata ile kulialia inafika wakati pia huo unamchapa ili ajue kwamba kulialia pia sio dili. Kulialia sio vizuri, au ananyamaza. Akianza tu kulia ukamnyoshia fimbo, anaona fimbo ni maumivu. Sasa mtoto analia unampa simu. Katoto kadogo kashajua hadi kuna nini, kana scroll. Kanajua kabisa eti bando limekata. Simu ikianza kustaki tu video kanalia bando. Angamizeni kizazi.